Ake. Chane.
Kausha.
Ake. Chane.
Kausha.
Ake. Chane.
Kausha.
Si mwingine ni yule yule Mswahili bwana. Utoto Dar es Salaam, Bagamoyo ujana. Sumbawanga sikitisho.
I see.
Kwa urefu wa mlima Kilimanjaro, kwa upana wa bonde la Ngorongoro, na kwa kina cha ziwa Tanganyika.
Ni hatari.
Kusi bwana, unipe ruhusa nimuone mheshimiwa. Kila siku njoo kesho na kesho, njoo kesho na kesho,
Njoo kesho.
Na kesho tena,
Njoo kesho.
Na kesho ngapi katika mwaka we bwana?
Yeah, wow.
Ukiulizwa utaki kujibu, ukiambiwa unakasirika, unakunja domo linakusabua. Tumpake chane, Pake chane, Maisha bora kwa kila Mtanzania.
Kausha. Kausha.
Ahadi hiyo bado haijatimia.
Yes. Hapo sawa.
Zapita miaka inakimbia. Akiulizwa hataki kujibu, akiambiwa anakasirika, anakunja domo linakusa.
Jamani. Ni hatari.
Asumu ya teja, sumu ya teja, Segerea.
Una msomo fresh.
Mwenzenu unaozea Segerea.
Si hatari.
Machizie mwenzenu unaozea Segerea. Askari walinikamata na bangi mbili mkononi. Masono amenirukia na kubeli mdomoni. Askari walinikamata na kete mbili mfukoni. Masono amenirukia na jidunga mkononi. Afande nilimwambia, we afande usinipeleke nitakupa bukso 5.
Bukso 5.
Afande usinifikishe nitakupa boxing 7. Afande kagoma, afande kagoma. Afande kagoma, afande kagoma.
Wewe watu.
Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni. Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni. Machize, sasa nifanyeje mie? Masela, sasa nifanyeje mie? Ah. Aha. Masela wakanambia, wakanambia. Masela wangu wakanambia, wakanambia. Akubali kesi ukale msima, mwana mbondegenda karudi mnene. Ondoka ondoka wewe katika nyumba yangu. Nilipokupata pesa za yule mgombea nikanywa nikalewa nikaanza kusema kizungu. On type my type isole waya waya. Nasi hatujambo, uchaguzi umeisha salama, ila mwenzetu ndo analalamika mgombea alomweka madarakani kwa kura yake mwenyewe hamsaidii mama, hana maana kwake, hana maana. Hapo hapo ndo kinakuja Kiingereza sasa. Good morning house. I give you comradely salute. Salam. I'm the one who built you and put you where you are. I hope you know about this. I haven't much time to spend here, but I would like to tell you something. Meetings come. Kitabu chenye picha kinamlimit mtu kusafiri vizuri. Kwa mfano tunamsimulia mwanamke mzuri. Unaona? Kwa hiyo utamsimulia mwanamke.
Mzuri unakwenda afu jamaa yule jamaa mtu wa kitabu akiamua amchore mwanamke mzuri, akimweka mle, wewe ukifunua pale inaweza kukushusha. Kwa sababu mwanamke mzuri kwa wewe sio wa mwandishi. What have you done for the betterment of life? Now and then I give you my good people. I also gave you power and I kept you in my home. What haven't you received from me, house? To whom much is given, much is required, house. You have given education and professionalism to your youth, respect to the aged with experience. But the moment they get into your sitting rooms, they become weak. Whom should I blame for this? Maybe the one who advised me to decorate you with these luxuries. I put a curse on the day I decided to build you, because you made my representative to forget their vows. They accuse God's books, they hold while swearing in. They accuse your day and time. I'm going to bomb you, and nobody will curse me. Then I will rebuild a new house, and this family will stand again. So I set up a robust fort, and I find a strategic position from which I can rain bombs. I relieve it by bombarding. Kodi inaitwa A minor. Sawa. Lakini nikisogea hapa nikipiga hivi hivi, nikisogea tena sauti inakuwa inaharibika kwa sababu kuna nyuzi nyingine zinakuwa sijazishika, zinakuwa zina lose. Yeah. Sasa mimi wanasema mziki ninaopiga mimi ni mziki, ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti. Yaani watu ambao hawawezi wenyewe kujizungumzia. Kwa hiyo tunaweza tukashare vile tukasikiliza wanasemaje hao watu wenyewe wasiokuwa na sauti. Watu wasiokuwa na sauti ni sawa sawa, pengine labda unamkuta mtoto wa mitaani labda anataka kwenda shule, lakini hana uwezo wa kwenda shule na hamna mtu wa kumsikiliza. Wewe unaweza ukawa sauti yake, mimi naweza nikawa sauti yake pia. Nikazungumza badala yake, mtu mwingine akasikia akampa nafasi. Umeona? Unaweza ukasema labda pengine walevi, watu hawasikilizi, kwa sababu ukimsikiliza mlevi inabidi uvumilivu, umvumilie, atazunguka, atafanya nini, yani mambo mengi. Lakini kumbe kunaweza kuwa na mtu akazungumza badala ya mlevi, afu kaelewa kumbe mlevi anahitaji kitu gani. Ondoka ondoka wewe katika nyumba yangu. Nilipokupata pesa za yule mgombea nikanywa nikalewa nikaanza kusema kizungu. On type my type isole waya waya. Nasi hatujambo, uchaguzi umeisha salama, ila mwenzetu ndo analalamika, mgombea alomweka madarakani kwa kura yake mwenyewe hamsaidii mama, hana maana kwake, hana maana. Hapo hapo ndo kinakuja Kiingereza sasa. Good morning house. I give you comradely salute. Salam. I'm the one who built you and put you where you are. I hope you know about this. I haven't much time to spend here, but I would like to tell you something. Meetings come, meetings go. What shall I remember you for? What have you done for the betterment of life? Now and then, I give you my good people. I also gave you power and I kept you in my home. What haven't you received from me, house? To whom much is given, much is required, house. You have given education and professionalism to your youth, respect to the aged with experience. But the moment they get into your sitting rooms, they become weak. Whom should I blame for this? Maybe the one who advised me to decorate you with these luxuries. I put a curse on the day I decided to build you, because you made my representative to forget their vows. They accuse God's books, they hold while swearing in. They accuse your day and time. I'm going to bomb you, and nobody will curse me. Then I will rebuild a new house, and this family will stand again. So I set up a robust fort, and I find a strategic position from which I can rain bombs. I relieve it by bombarding. Mwagize mtoto anilete mimi nije nilewe, niongee Kiingereza, niongee Kiingereza. Kuna maarifa Na siri nyingi sana ambazo jamii ikizijua inaweza ikatatua mambo mengi sana. Na mara nyingi watu wasiokuwa na sauti huwa wanakuwa na vitendo vizito baadaye, kwa sababu anapokosa nafasi ya kusikilizwa anakuja anaamua kufanya kitu fulani ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa kwenye jamii. Wako wengi yo, wako wengi yo, wako wengi yo, wako wengi yo. Oh, wako wengi yo, wako wengi wanaonifanya niseme oh, wako wengi wanaonifanya mimi niimbe. Oh, wako wengi yo. Yako mengi yo, yako mengi yo, yako mengi yo, yako mengi yo. Oh, yako mengi yo, yako mengi yanaonifanya niseme oh, yako mengi yanaonifanya mimi nilie. Oh, yako mengi yo. Na usia wanao, usia wana, usia wanao, usia wanao, na usia wana kwa lugha ya Kiswahili. Kuna hili na hili ujuapo Kiswahili, kuna taa na kandili ukijua Kiswahili, hereni na bangili ujuapo Kiswahili, kuna nyani na tumbili kasema Ahmadi Nasiri, bangi na bangili moja ikalie mbali, ukijua Kiswahili. Naingiza kitu kikubwa zaidi ya pesa. Pesa ni muhimu kwa dunia sasa hivi. Muhimu sana, lakini nafikiri mimi nimechelewa sana kuanza kuitafuta pesa. Kwa hiyo ila naamini kwamba nikiendelea na misimamo yangu pesa itanitafuta mimi niliko. Ndio ninachokiamini. Kwa sababu nawaimbia watu ambao wanahitaji kununua muziki kwa pesa nyingi. Wanahitaji kununua ujumbe kwa pesa nyingi, afu hiyo hela hawana. Lakini naamini kwamba hao ambao wanaupata sasa hivi muziki wangu bure, siku watakapokuwa na pesa watanilipa. Yaani ndio imani yangu, naamini. Ndio maana nikasema mimi nilivyoamua kuwa mwanamuziki, niliamua kuwa mtumishi, sikuamua kuwa mfalme. Wengine wanakuwa wafalme. Wanakuja kila siku wanatafuta waganga, wamefika Bagamoyo wanawasaka waganga, wamekwenda mpaka Tanga wanatafuta waganga, walikwenda Sumbawanga wanawasaka waganga. Ah, waganga nye, waganga muhimu. Ah, waganga, waganga, waganga. Alikuja ni mtibu akataka nipa ubani, nikamwambia we nenda ukatulie nyumbani, mambo yakienda sawa ndio ulete shukulani. Jamani uganga nye, uganga imani. Ah, waganga, waganga, cha waganga. Baada ya siku chache kaleta kuku kilingeni, haijapita wiki ananiimba ngomani, eti kuku wangu wa muwanga kamla maembe mganga. Ah, waganga, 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 uganga lawama, jamani uganga nye, uganga lawama. Ah, uganga, uganga lawama.
Mwisho wa uwezo wako wa kufikiri ndio mwanzo wa matatizo yako.
Huyo mwenye akili kunizidi mimi, na maana sio mwenye akili wewe mpumbavu kama angefanya anasa.
Mwanangu hapo ujichane afu niambie mimi ninamie mwanangu, mimi nakunywa.
Inawezekana mimi nisipate mafanikio ya muziki huu kiuchumi, lakini baadaye nikapata. Aidha naweza nikawa nimeshakufa, lakini
Familia.
yeah, Familia, Watanzania wanaweza wakapata pia, kwa sababu ujumbe unasambaa. Zamani nilifikiria labda muziki wangu labda sio biashara, lakini mimi nikitengeneza kopi yangu nauza CD, nauza shilingi 10,000, alafu hazikai, zinakwisha. Sema kwa nini fulani asichukue akauza basi? Lakini unakuta kuna kitu kingine zaidi ndani yake. Kaa chini. Kaa chini. Unajua hiyo ni kitu gani?